Kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mama yake na Aba Huraira radhiallahu anhu. Ndio ameleta ujumbe wa yale maswali ambayo Mayahudi walikuwa wanauliza. Mtu anasikia ni peupe. Sasa baadhi ya watu wanajizuia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu, na haswa katika masala yanayohusiana na miujiza ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana baadhi ya miujiza ambayo Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliifanya kuhusiana na dua ambazo amewaombea baadhi ya watu wakiwemo maswahaba wake radhiyallahu anhum wa arda. Miongoni mwa maswahaba hao, ndugu zangu katika imani, ni Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu wa arda. Alimwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam bilbaraka, Mwenyezi Mungu ambariki katika biashara anayoifanya, na dua ikaleta muujiza mkubwa. Ndugu zangu katika imani, Abdurrahmani akawa ni mtu ambaye ni mithali, ni mtu ambaye anapigiwa mfano katika utajiri. Ndugu zangu katika imani, Abdurrahmani ni moja miongoni mwa maswahaba ambao walitoka Makka wakahamia Madina kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mali walizokuwa nazo katika mji wa Madina, katika mji wa Makka, makafiri waliziziwia. Ndugu zangu katika imani, wakabaki nazo, wakasema mali hazitoki hapa, zitabaki hapa katika mji wa Makka, tutazitumia sisi makafiri. Maswahaba wakaondoka kama walivyo. Mtu anaondoka na nguo zake tu za kuvaa, mtu anaondoka na nguo moja tu. Ndugu zangu katika imani, katika hao maswahaba ambao waliondoka hivyo hivyo ni huyo Abdurrahman ibn Auf radhiallahu anhu. Anafika katika mji wa Madina. Baada ya kufika katika mji wa Madina, ndugu zangu katika imani, maswahaba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika mambo ambayo alianza kufanya baada ya kufika katika mji wa Madina, katika mambo hayo, baada ya kutengeneza msikiti akafanya muakha, akaunga udugu, ndugu zangu katika imani, baina ya Ansar na baina ya Muhajirina, baina ya watu wa Madina na baina ya watu wa Makka. Kila mtu wa Madina anamtafuta ndugu yake, anamchukua mmoja kati ya ndugu zake miongoni mwa ndugu zake wa Makka, halafu wanaishi nao pamoja, anakuwa ni ndugu yake, ndugu wa Uislamu. Na ndugu wa Uislamu unashinda udugu wa damu, ndugu zangu katika imani. Bas Abdurrahmani akawa amefanya muakha, kafanya udugu na mmoja miongoni mwa masahaba wa Madina radhiallahu anhu, Saadi kama sikusahau. Huyu mmoja miongoni mwa masahaba wa Madina akamwambia Abdurrahman ibn Auf ya kwamba ndugu yangu, mimi na wake wawili, na mimi na mashamba mawili. La ilaha illa Allah. Angalia mapenzi ya kweli ndugu zangu katika iman ambayo Answari walifanya. Ndugu yake anamwambia, ndugu yangu, mimi nina wake wawili na mimi nina mashamba mawili. Wake zangu wawili nitawaita hapa mbele hapa. Wakati huo aya za kujistiri zilikuwa bado. Nitawaita hapa mbele hapa, uangalie yule ambaye unampenda, mimi nitampa talaka, nitamuacha, eda yake ikimalizika utamuoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia mapenzi namna ilivyofikia ndugu zangu katika imani. Ndugu yangu, mimi nina shamba mbili, nitakupeleka kwenye shamba zangu zote, uangalie shamba kubwa na shamba ambalo lina miti mingi na shamba ambalo ni zuri, ndio uchague nikupe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawasifu Answari, watu wa Madina, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khaswaswa. Watu wanafanya ithari. Ithari ni mtu ana shida lakini anaona afadhali yeye akose, lakini ndugu yake Muislamu apate. Wako Waislamu wana mapesa, mapesa mengi yamejaa benki ndugu zangu katika imani, lakini wako watoto yatimu wa Kiislamu wanakosa chakula. Muislamu kajaza mapesa benki, hayana kazi, yanatumiwa na makafiri tu. Wajane wamejazana mitaani, watu waliofiliwa. Waislamu wana mapesa yamejaa benki. Ndugu zangu katika imani, maskini ombaomba wamekuwa ni wengi. Baadhi ya Waislamu wana mapesa, tunasema mapesa hayana kazi, yamekaa benki. Ndugu zangu katika imani, Abdurrahman ibn Aufi anamwambia ndugu yake Muislamu, anamwambia ndugu yake wa Madina kwamba hapana ndugu yangu, wallahi Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri kutokana na imani uliyokuwa nayo na msimamo uliokuwa nayo na mapenzi unayoonyesha. Nionyeshe sokoni. Anamuonyesha sokoni. Sokoni ni kule. Abdurrahman ibn Auf radhiallahu anhu anaanza kufanya biashara ndogo ndogo, ndugu zangu katika imani. Zile biashara, anafanya biashara, anaenda sokoni, akifika jioni anarudi kwa ndugu yake, analala nini, kama kuna chakula anakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua. Mwenyezi Mungu akaleta muujiza katika dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahmani akawa ni tajiri mkubwa, ikafikia mali yake ikaenda ikapanda ikapanda mpaka akaoa. Tena mahari yake ilikuwa ni dhahabu. Kamuoa binti wa Kianswari, binti wa Madina, kaishi naye mpaka siku moja anaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakuta Abdurrahmani nguo imechafuka chafuka. Sema, Abdurrahmani, vipi, mbona ninakuona nguo ina rangi rangi? Anasema, ya Rasulullah, nilioa. Sasa wakati nilikuwa niko na mke wangu tunashikana shikana, ile rangi namna ilivyokuwa amepambwa ndio vimebaki baki alama alama, athari. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, Abdurrahman ibn Auf radhiallahu anhu ndio akasema ya kwamba katika dua ambayo aliniombea Mtume sallallahu alaihi wasallama, laiti nikinyanyua jiwe hivi, basi nataraji kwamba chini ya jiwe patakuwa na dhahabu, kwa mali ambayo ilikuwa ni nyingi mno. Imefikia Abdurrahman ibn Auf, sababu kipindi kile ndugu zao katika imani ilikuwa watu wanamiliki watumwa, wananunua watumwa. Ataka yauman 30 abda, kwa siku hii moja anaacha watumwa 30. Allahu Akbar. Kipindi hicho watumwa ilikuwa ni dili. Mtu ambaye yuko na watumwa wengi ni miongoni mwa matajiri. Kama una Watumwa wale wakiwa ni wakike 30, basi wote unaruhusiwa kukutana nao tendo la ndoa. Wakiwa ni wanamume unawafanyisha kazi kama wafanyakazi wa zama tulizonazo. Abdurrahman watumwa 30 akawaacha huru kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Istoshi ndugu zangu katika imani, siku moja ametoa sadaka ya ajabu. Sadaka ya ajabu kaitoa Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu wa arda. 700 ba'ir, ngamia 700. Hizi ngamia tahmilu min kulli shay, ngamia zimekamilika. Ngamia zina zile hitamu zake, zile kamba zake. Ngamia zina vile vile dauja, vile vitu vya kukalia vile juu. Vile vile ngamia ziko na silaha. Ngamia sio kwamba zile ambazo zimekonda eti zimekosa chakula ndiyo mtu anatoa sadaka. Hapana, ngamia zimenona. Ngamia sio 7 au 70, ngamia 700. Na ngamia moja kipindi hicho ilikuwa ni kama mtu akiwa na gari kipindi zama tulizonazo. Mtu anatoa gari 700 kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ni imani ya hali gani hii ndugu zangu katika imani? Zama tulizonazo, mtu anaenda msikitini, anasikia kuna mchango, basi mtu yuko na pesa nyingi, yeye mwenyewe ule mchango ule anaweza akasema, imam, basi Waislamu msitoi, mimi hili swala insha Allah nitalimaliza. Lakini Muislamu anaingiza mkono mfukoni, pesa anazihesabilia ndani ya mfuko, anajua hapa nimefika, ni kale ka 500 kale ka kuchanika chanika, ndio anakatoa anakakunja, ndio anakatupa pale mbele. Allahu akbar. Inafikia baadhi ya misikiti ndugu zangu katika imani, wanatangaza ya kwamba wana mchango wa shilingi 20,000 za kumlipa fundi. Ndani ya msikiti kuna baadhi ya watu wana zaidi ya laki mfukoni. Acha benki, ndani ya msikiti baadhi ya watu wana zaidi ya laki mfukoni. 20,000 Muislamu anashindwa. Anaangalia kiwa yuko na kasarafu ka 50, ka 100, ka 200, ndio anakarusha mbele. Namna gani dini ya Mwenyezi Mungu itaenda mbele katika hali kama hii ndugu zangu katika imani? Sasa Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu arda anatoa si mara moja kufanya mambo kama haya, anatoa sadaka ngamia 700 dufaatan wahida, kwa mara moja. Ngamia zipo kamili, zimekamilika. Kwa sababu gani anafanya hivi ndugu zangu katika imani? Anafanya hivi kwa sababu ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, radhi za Allah tabaraka wa Taala, na sio kwamba asifiwe na watu. Hapana, sio kama baadhi ya watu wanavyofanya. Watu wanafanya riaa ndugu zangu katika imani katika kutoa sadaka, baadhi ya watu, na sio wote. Kuna wengine mashallah sadaka zao zinakuwa ni za siri. Msikitini pakiwa na ujenzi, basi ye anawaambia wale viongozi ya kwamba pakipungua simenti basi mnaambie mnipigie simu. Anapigiwa simu, shekhe, pamepungua mifuko, inatakiwa mifuko 10. Basi ile mifuko 10 anaipeleka pale. Anafanya hivi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anambia msimwambie mtu kama mimi ndio ambaye ninatoa, msimwambie mtu kama mimi ndio mdhamini wa huu msikiti. Lakini wengine wako wapi ndugu zao katika imani? Wengine wanafanya riaa, tena anaandika pale mbele na kibao, huyu msikiti unajengwa na shekhe fulani, tajiri fulani, mheshimiwa fulani. Ya nini yote haya ndugu yangu Muislamu? Kwa nini usifanye mambo yako siri kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala? Sasa Abdurrahman ibn Auf anatoa ngamia 700 kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo ikawa kutokana na muujiza wa ile dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyemuombea Abdurrahman ibn Aufi, ikaleta maajabu, ikaleta miujiza. Abdurrahman akawa na mali nyingi sana, mali zake zikawa nyingi mno. Ndugu zangu katika imani, katika watu wengine ambao Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alifanya miujiza ya dua ilikuwa ni Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu wa ardah. Muawiya sahaba miongoni mwa masahaba wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, miongoni mwa masahaba watukufu, ambaye huyu sahaba ukimtaja baadhi ya mbele ya mashia marawafidh wanamlani sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ukisema Muawiya wanasema lanatullahi alaihi, la ilaha illa Allah. Unamlani sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ni watu hatari sana hawa ndugu zangu katika imani, watu hatari, wanawalani maswahaba wa Mtume. Sio Muawiya peke yake. Akitajwa Abubakar Siddiq mbele ya mashia wanasema laanatullahi alaihi. Akitajwa Umar ibn al-Khattab wanasema laanatullahi alaihi. Akitajwa Uthman ibn Affan wanasema laanatullahi alaihi. Akitajwa Aisha radhiyallahu anha, kipenzi cha Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wanasema laanatullahi alaiha, la ilaha illa Allah. Wanasema Abubakari ni kafiri, Umari ni kafiri, Uthmani ni kafiri, Muawiya ni kafiri, Bi Aisha ni kafiri, ni mzinifu, Bi Hafsa mke wa Mtume ni kafiri, ni mzinifu. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baraaha min fawqi sab'i samawati. Mungu baada ya maneno kuenea katika mji wa Madina ya kwamba Bi Aisha radhiallahu anha eti amefanya kitendo cha zina, amefanya usafi wa uchafu wa zina na Safwan ibn Mu'attal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makusudi akaacha kuteremsha wahai ili wajulikane wanafiki. Abdullahi ibn Ubayy ibn Saluli akawa anaeneza hii fitna kwamba Bi Aisha au mzinifu, jamaa amechukua mzigo kule, walikuwa walishapanga mipango, unaona jamaa libaki nyuma kule, ndio mipango yenyewe hiyo, ili jeshi liondoke, wabaki wenyewe wawili wafanye yao ya kufanya. La ilaha illa Allah. Mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, baada ya maneno kuenea mjini, maneno yakamfikia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume hana la kufanya, wahai haushuki, Mtume hajui mambo ya ghaibu. Ndugu zangu katika imani, Mtume akasema ya kwamba Safwan ibn Mu'attal mimi namdhania ni mtu wa kheri. Baadhi ya maswahaba wakafikiwa na hizi habari, wakasema wallahi hatuna la kusema isipokuwa tunasema mambo ya kheri. Bi Aisha ni mtu wa kheri na huyu sahaba ni mtu wa kheri, hatusemi jambo lolote. Wanakaa kimya, mambo ambayo watu hawajui ni kukaa kimya, ndugu yangu Muislamu. Lakini wanafiki wale ambao wakisikia neno kidogo wanalieneza. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamteremsha Jibril alayhi salam kutoka mbinguni na ujumbe maalum, aya maalum. Mwenyezi Mungu anaeleza katika surati Nur, sura za kumtakasa Bi Aisha radhiallahu anha. Bi Aisha alikuwa anasema wallahi, hili jambo ambalo watu walikuwa wananizulia la uongo, nilikuwa sidhani ya kwamba litafikia mpaka mimi Mwenyezi Mungu anitakase, nitakuwa ninatajwa mpaka siku ya Kiyama.
Ukisoma surati Nur aya za mwanzo mwanzo unamwadithia Bi Aisha radhiallahu anha. Halafu Mungu anasema ya kwamba Bi Aisha hakuzini, hakuziniwa. Mashia Mungu wa walani wanasema ya kwamba Bi Aisha amezini. Astaghfirullah. Angalia hii jura, angalia kukosa adabu, dharau. Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliwaumba wanadamu, Mungu ambaye anajua kila kitu, anasema ya kwamba Bi Aisha hakufanya uchafu wa zina. Mashia wanasema ya kwamba Bi Aisha amezini. Astaghfirullah. Mungu anasema Abu Bakari Siddiq ni miongoni mwa watu wa peponi kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mashia wanasema Abu Bakari ni miongoni mwa watu wa motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Umar ibn al-Khattab ni miongoni mwa watu wa peponi. Mashia wanasema Umar ni miongoni mwa watu wa motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Uthman ibn Affan ni miongoni mwa watu wa peponi. Mashia wanasema Uthman ni miongoni mwa watu wa motoni. Astaghfirullah. Katika watu ambao wanalaaniwa na mashia, ndugu zangu katika imani, usiku na mchana, akiwemo Muawiya radhiallahu anhu. Muawiya ameombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dua gani? Bitamkini fil biladi. Aliombea dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam amjalie awe kiongozi katika ardhi. Allahu akbar. Basi fanala alkhilafa, Mwenyezi Mungu akamjalia akawa ni kiongozi, akawa ni khalifa miongoni mwa makhalifa wa Kiislamu. Ndugu zangu katika imani, katika daulati umawi wanasema wanachuoni hakuna kiongozi khalifa ambaye alikuwa ni bora kuliko Muawiya radhiallahu anhu. Muawiya alikuwa ni katibul wahyi. Wahyi unashuka kutoka mbinguni, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuita Muawiya, anaandika wahyi. Leo analaaniwa na mashia, ndugu zangu katika imani, mtu ambaye ameombewa dua na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo huyu kawa ni miongoni mwa miujiza ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na dua ambazo alikuwa akiombea baadhi ya watu. Ndugu zangu katika imani, katika miujiza ya dua ambayo Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama aliwaombea maswahaba ni Sa'ad bin Abi Waqas radhiyallahu anhu wa arda, na ni mmoja miongoni mwa maswahaba 10 waliobashiriwa pepo na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Katika jilsa moja Mtume anasema fulani na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani miongoni mwa watu wa peponi. Watu 10: Abu Bakar Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali bin Abi Talib, Abdurrahman ibn Auf, Saad ibn Abi Waqas, Saad ibn Muadhi, Abu Ubaida Amr ibn Jarrahi na masahaba wengine, masahaba 10 kwamba ni miongoni mwa watu wa peponi, akiwemo Saad ibn Abi Waqas radhiallahu anhu. Huyu Saadi, ndugu zangu katika imani, aliombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallama bi an yujiba Allahu da'watahu, kwamba atapokuwa akiomba dua Mwenyezi Mungu akubali ile dua yake. Allahu akbar. Angalia muujiza wa maneno ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wanasema masahaba ya kwamba fama daa ala ahadin au li ahadin illa stujiba lahu. Saad bin Abi Waqas alikuwa akimwombea mtu dua ya kheri au akimwombea mtu dua mbaya, ameudhiwa, amedhulumiwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaijibu hiyo dua hapo hapo. Ndugu zangu katika imani, hii ni miongoni mwa miujiza ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia katika zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Saad bin Abi Waqas amepelekwa sehemu ya Kufa, Iraq, awe ni dai kule.
Akawa anawasalisha, anaongoza dini. Lakini wakatokea baadhi ya wanafiki, ndugu zangu katika imani, wanapeleka ripoti kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu Madina ya kwamba Sa'd bin Abi Waqas, yule kiongozi ambaye umetuletea, ni kiongozi ambaye ni mbaya sana. Kwanza hatoki kuja kuwasalisha watu, na akiwasalisha watu ile sala anayoisali ile ni sala ya haraka haraka, anavuruga vuruga, hajui kusali. Alafu kwanza vitani haendi kupigana, huyu ni muoga. Na kama akenda mali zikipatikana basi anakuwa ni mchoyo, hatupi mali sisi ambao tumeenda kupigana. La ilaha illa Allah. Maneno mazito haya ambayo ameletewa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ndugu zangu katika imani, baada ya haya maneno, angalia kiongozi mwadilifu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, mambo aliyofanya. Anafunga safari, anatoka Madina anaelekea Kofa Iraq. Kila msikiti anapita, anauliza vipi Saad bin Abi Waqas habari zake? Wanasema wallahi ni mtu ambaye ni mzuri. Kila msikiti wanamsifu vizuri Saad bin Abi Waqas, mpaka akafika katika msikiti mmoja anauliza habari za Saad, wanasema Saad ni mbaya sana huyu. Wanaanza kusema maneno machafu kuhusiana na sahaba wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Saadi anafikishwa mbele ya mahakama, watu wamemzunguka na wale watu waliotoa ushahidi wako pale. Ndiyo kiongozi mwadilifu nitakiwa afanye. Mtu ametuhumiwa, basi anakuwa yuko hapa, yule aliyotuhumiwa na yuko hapa, kila mtu anatoa ushahidi wake. Hayaeleza huyu ni hivi, ni mchoyo, ajui kusali, ajui nini. Mtu ambaye amekulia katika malezi ya Mtume, ni mwanafunzi, alichukua digrii za hali ya juu kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alafu unasema hajui kusali. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kinachokuja tutaeleza muujiza wa dua ya Sa'd bin Abi Waqas radhiyallahu anhu ilikuwaje. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe leo kwa Waislamu, Mwenyezi Mungu ajalie wakati wa kufa kwetu tuseme la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tutakutana tena katika kipindi kinachokuja. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.